Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo ni kwamba huenda naibu wa rais Rigathi Gachagua ama aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akaweza kubuni chama kingine ambacho ataweza kukitumia kuweza kumsumbua Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027. Na taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa chama cha hapo awali ambacho kinajulikana kama Democratic Party ni kwamba kimeweka wazi kwamba sasa kinataka Rigathi Gachagua na viongozi wengine ambao wanamuunga mkono Gachagua waweze kujiunga na chama hicho ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa Rigathi Gachagua anaendelea kupata uungwaji mkono, na kwa hivyo kile kitu ambacho anahitaji tu kwa sasa ni chama ambacho atakuwa anatumia kuweza kuwania kiti cha urais. Hata hivyo, tunajua vizuri kwamba tayari Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa kwenye uongozi na kwa hivyo aliweza kufanyiwa ile tunaita impeachment, na kwa hivyo itakuwa vigumu kwake kuweza kuwania kiti cha urais, lakini taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Rigathi Gachagua akamuunga mkono Kalonzo Musyoka ama vilevile wakaweza kushirikiana na Mheshimiwa George Natembeya ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa huenda Rigathi Gachagua wanapanga kuweza kubuni muungano mwingine mkubwa zaidi ambao utaweza kutumika kuhakikisha kwamba Rais William Ruto na viongozi wengine wanazimwa mara moja kisiasa ifikiapo mwaka 2027. Kwa maoni yako, je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua anahitaji kuwa na chama ili kuhakikisha kwamba anapata uungwaji mkono, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.